Mimi natarajia mambo yatakuwa mazuri, yatakuwa ni mazuri na uzuri, kwa sababu kauli ya rais imezungumzwa. Mimi nina imani tutakuwa vizuri na tunaenda pale penye mapungufu, tunatakiwa tushauriane, umeelewa? Lakini tusitumie nguvu nyingi sana, umeona, tumkadirie mtu kutokana na mazingira yake yalivyo. Umeona, wapo wafanyabiashara ambao wanaweza kawa si waaminifu kwa namna moja au nyingine, lakini of course hivi vitu vyote kwa sababu kauli ya rais ndio kila kitu, umeelewa? Na imani tutaenda sawa na mambo yatakwenda, lakini Watanzania wanataka kulipa kodi, sipokuwa kodi zimekuwa si rafiki. Mtu ukifika tu wakati mwingine imefika 546,000. Sasa 546,000 wakati mwingine mtu ana mtaji wa milioni 3. Milioni 3 hapo hapo hajalipa leseni, hapo hapo hajalipa chumba, hajafanyaje na taratibu zingine. Kwa hiyo unakuta kwamba mwisho wa siku ana miezi 3, mwenye chumba anataka kodi anashindwa, anarudisha mlango. Lakini TRA inasoma kwamba tayari mtu alifanyaje, alishaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ningependa sana sisi na TRA ni wamoja, tunahitaji tujenge taifa moja. Kwa hiyo natakiwa tushikamane, tushauriane ili tuweze kwenda. Ninachofahamu nchi inaendeshwa kwa nini? Kwa kodi. Lakini maoni yangu mimi binafsi ningependa sana TRA waongeze yani urafiki wa wafanyabiashara na TRA wawe kauli moja, yani kodi ziwe zinazungumzika kutokana na nini na mfumo wenyewe unavyoenda. Hususan hizi hela tunatumia, wengine mizigo unakuta wanatumiwa, wanakopeshwa, mtu auze aweze kupata 100, 200, aweze kufanyaje kuendesha maisha yake. Umeona, usijue wengine tuna mikopo benki na vitu vingine zinakopeshwa, hela sio zetu. Lakini zinapofika mahala kodi zinakuwa si rafiki sana, tayari zinamfanya yule mtu afanyaje aumie. Of course mikopo yenyewe tunayotumia imekatwa kodi, kwa sababu huwa tunapata zile tax clearance, inakwambia mkato hiki na hiki, makato bado na riba ziko pale.
Kwa jina naitwa Jacqueline, ni mfanyabiashara wa kutoka Kabwe Mbeya. Ninashughulika na biashara ya nguo za watoto na vifaa vya watoto. Kwa jana, kwa kauli ya Mheshimiwa Rais ilitufariji kidogo wafanyabiashara kutokana na hali iliyokuwepo mwanzo kuhusiana na wafanyabiashara, na kulikuwa kuna mvutano, wafanyabiashara tulikuwa tunapata shida, hasa kutokana na kauli ya jana mheshimiwa aliposema lile jambo lilitupa faraja kidogo kutokana na hali iliyopo kuwepo mwanzo, kwa sababu amesema wazungumze na sisi kwa utaratibu na kujua jinsi biashara inavyokwenda. Zamani unakuta mtu biashara yenyewe ilikuwa ni mbaya, wanunuzi walikuwa hamna, lakini TRA walikuwa wanatusumbua, bado kodi ilikuwa ni kubwa kwamba tulipe, mtu unakuta unalipa kiasi ambacho hata biashara yako unakuta haingizi kiasi hicho. Kwa hiyo mnakuta mnavutana, mnakimbizana, yani hadi wakati mwingine, na maana ni wafanyabiashara wengi biashara zao walifunga kutokana na utata. Mtakuta mtu anakuambia kodi kubwa, ukipiga hesabu na madeni unayo, kwa hiyo unakuta unashindwa kuilipa ile kodi. Kwa hiyo inakufanya ufunge biashara. Ni biashara nyingi zimefungwa kweli, kutokana ukianza kupiga hesabu kutoka mwanzo hadi wakati huu tumefika, ni biashara nyingi zimefungwa kutokana na hali halisi iliyopo. Lakini kwa kauli ya Mheshimiwa Rais inatupa faraja, tunaona ni mwanzo mzuri. Ngoja tuendelee tusikize jinsi itakavyokuwa inaendelea.
Kwa kauli ya Mheshimiwa Rais aliyoiongea jana juu ya ukusanyaji wa mapato kwa sisi wafanyabiashara. Kiukweli ile kauli sisi kama wafanyabiashara tumeipenda kwa kauli ya Rais, maana kimekuwa ni kilio sana kwa sisi wananchi kwa huku chini tunaofanya biashara. Ukusanyaji wa mapato umekuwa ni sio rafiki kwa sisi wafanyabiashara. Inatumika nguvu kubwa sana kwenye ukusanyaji wa mapato, na ndio maana inapelekea muda mwingine hadi mfanyabiashara anaona bora afunge biashara aende akatafute nchi ya jirani, pengine anaweza akapata waweni akafanya shughuli zake zikaenda. Baada ya kauli hii ya Mheshimiwa Rais, Tuna matumaini kuwa atakuja kuweka utaratibu au mazingira rafiki kwa sisi wafanyabiashara, namna ya ukusanyaji kodi. Isiwe ukusanyaji ule wa kimabavu wa kutumia nguvu kubwa, badala yake uwe ni utaratibu wa kukusanya kodi kwa ukusanyaji uwe ni rafiki. Waje watuelimishe vizuri, wale wanao tuseme mamlaka inayohusika na ukusanyaji wa mapato itengeneze mazingira mazuri na sisi wafanyabiashara, namna ya ukusanyaji mapato, na sisi ili tuweze kujua wajibu wetu wa kulipa vizuri mapato.
Naitwa Bwana Abduli Abduli, ni mfanyabiashara biashara ya urembo, napatikana Kabwe, Sido, Mbeya. Kwa kauli ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa jana, kwangu mimi imenifariji kwa namna yake, kwa namna ya kuwa kuna mambo mengi sana ameyagusia yenye faida ndani yake, kwa namna ambavyo ilikuwa imezoeleka, tulikuwa tunaonekana kama wafanyabiashara ni wakosefu muda wote, lakini kwa kauli ile aliyoitoa, upande wangu mimi imenifurahisha sio kidogo sana, kwa kuwa ameweza kujua ni wakati mgumu upi ambao huwaga tunakuwa tunapitia, especially kwa namna ambavyo watu wa mapato wanapokuwa wanatuchukulia. Kwa niseme tu nimefarijika sana na kwa namna yeye alivyoweza kuanza kutupa priority, kwa sababu ni kama ameanza kidogo anaona umuhimu wetu kidogo, na niseme tu kwamba tutashirikiana naye.